Nikwambia kitu muhimu. Moja ya vitu vilivyonisaidia, nilisaidiwa na Roho Mtakatifu kujifunza kuwa na ibada zangu binafsi. Zile zilinifanya kama nina hamu ya kuimba, nikipunjwa kanisani naenda kuimalizia chumbani. Haleluya. Haleluya. Nikinyimwa jukwaa, yani nilifika mahali kuninyima jukwaa kuimba ilikuwa nipe shida. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa Joseph Msame, angekuwepo Mbise hapa ndio angenisaidia vizuri. Juzi tumekutana kwenye msiba mmoja, akawa anacheka na nikumbusha habari ya mwaka 2003. Anasema yani nakumbuka kitu nilichokufanyia, alafu mimi nikawa nimesahau. Nikiwa katika udogo, imagine mtu amekualika kuimba, yeye ndo anakufahamu, alafu nakutana na MC, MC hakufahamu, nawezekana anakufahamu lakini MC hakukubali. Kwa hiyo wakaimba wengine wote, mimi hakunipa nafasi ya kufanyaje? Ya kuimba. Mwishoni sasa wote tunaenda kuchukua CD, tukakutana pale kwa fundi mitambo. Akaniambia nakupa ofa basi nitaenda kupiga wimbo wako kipindi hicho kwa wapo radio. Alafu bado kule wapo hakupiga. Bwana asifiwe. Kama nisingekuwa mtu niliyeandaliwa vizuri na Mungu na kujua ya kwamba anayemuinua mtu ni Mungu, sio mtu. Anayempa mtu jukwaa sio mtu, ni nani? Ni Mungu. Maana yake ukija ibadani, ukipewa nafasi hata ya kubeba kikapu, kama uko makini, kikapu cha sadaka unapokileta unatakiwa umshukuru Mungu moyoni mwako kwa kuamini hiyo nafasi aliyekupa ni nani? Ni Mungu, sio mtu. Na usipopata nafasi pia utakuwa mshukuru Mungu, ujue leo Roho Mtakatifu hakukuweka kwenye zamu, ilikuwa ni zamu ya mtu mwingine. Muombee, utaanza kuona Mungu anakuinua. Bwana asifiwe. Hizi ni hatua, namalizia kile kipengele cha kwanza. Ni hatua muhimu sana ya vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikakufanya uanze kutembea na Mungu kuelekea kwenye hatima yako, kuelekea kwenye ukubwa wako, kuelekea kwenye kufanikiwa kwako. Ukivishindwa hivi, unaweza safari yako ikawa ya tabu sana, na unaweza ukafika ukiwa umedumaa na umeharibika moyo. Sijui kama naeleweka. Naeleweka watu wa Mungu?